Sasa hivi hatua inayofuata ni namba 2 na ambayo ni application window open for 2025-2026 admission cycle, ambayo hii itafunguliwa tarehe 15 mpaka tarehe 10 Agosti. Sasa hapa ndio kitu muhimu au ndio kitu ambacho tunataka kukizungumzia leo sasa, sababu hii ndio hatua muhimu. Ukimesa hapo hapa kwenye hii hatua ya kwanza kabisa ya pale dirisha linapofunguliwa kwa ajili ya admission cycle, japo zipo zinaendelea hatua zingine au zinaendelea awamu zingine, lakini my dear, utakuwa umecheza pabaya sana, kwa sababu kuna second selection, kuna third selection mpaka fourth, lakini hii awamu ya kwanza ndo huwa muhimu, unatakiwa ucheze vizuri. Sasa leo tutazungumzia zile vitu muhimu, vitu konti ambavyo unatakiwa kuvijua, au tunaweza tukaita kwa lugha rahisi kama siri muhimu, kodi muhimu ambazo unatakiwa kuzifahamu. Usiende kichwa kichwa kabla ya kuanza kufanya application, au unapofanya application unatakiwa uwe unavijua au viwepo kwenye akili yako, kwa sababu ukicheza hapa, na watu wengi wamekosa vyuo kwa sababu tu ya kutokuelewa au kutokuwa na uelewa na hivi vitu. Kwa hiyo ndio maana leo nimeamua kutengeneza hii video ili kukurahisishia wewe kuweza kufahamu kila kitu au kuwa na tahadhari juu ya vitu mbalimbali kuhusiana na admission cycle ya huu mwaka 2025 2026 kwa ujumla. Sasa tutaanza kama ifuatavyo. Sasa mambo hayo muhimu ambayo tunataka tukayazungumzia leo, jambo la kwanza kabisa ni idadi ya vyuo unavyotakiwa kuomba kwenye awamu ya kwanza pale tu dirisha linapofunguliwa, ambayo ni tarehe 15 Julai mpaka Agasti 10. Vyuo vingapi au vyuo, yani angalau uapply vyuo vingapi? Sasa jibu ni hivi. Kama mfuko wako tu uko vizuri, yani wewe masuala ya fedha kwenye kuapply, kwa sababu vyuo vingi hasa hivi vya public, yani vya serikali, huwa vina ada ya kufanya application. Hata vya private pia vina ada, lakini pia vipo na vya free, yani bure kabisa, unafanya application bure, na bei ya ada au ada ya usajili ya kufanya application mradi huwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo kama wewe upo vizuri unaweza ukaomba hata vyuo 10, huwa tu unalipia hiyo 10,000 kila chuo, kwa sababu ndio huwa ada kawaida ya kufanya application. Na kuna vyuo vingine vya bure pia unaweza ukaomba. Kuna baadhi ya vyuo ambavyo nitakuja kuvitaja kwenye video nyingine, nitawaambia ni vyuo gani ambavyo huwa bure kabisa kufanya application vya private. Sasa kama tu mfuko wako uko vizuri, hii awamu ya kwanza omba kadri ya unavyoweza. Ukikosa chuo awamu ya kwanza, ushindani uzidi kuwa mkubwa awamu ya pili, na vyuo huchukua idadi ndogo zaidi ya wanafunzi awamu ya pili. Awamu ya tatu ndio huwa patapotea kabisa. Yaani vyuo huwa vinaanza kuchukua wanafunzi wachache, alafu ushindani ni mkubwa, watu pressure zipo juu, kila mtu anataka apate chuo, akiogopa mwaka kupita hajaenda chuoni, kubaki nyumbani mwaka mzima, kubaki hajaenda chuoni, wenzako hapo chuoni kwa sababu tu ya uzembe au kukosa chuo, kwa kweli inauma, na umefaulu inauma. Sasa mbali na kukosa tu chuo au mbali na wewe kupata chuo labda awamu ya pili, ya tatu na kuendelea mpaka ya nne, pia kuchelewa kupata chuo huathiri hata uwezekano wa kupata mkopo kwa mapema au kupata mkopo ile awamu ya kwanza, kwa sababu mkopo hutolewa baada ya wewe kupata chuo. Kwa hiyo kama haujapata chuo, na maana automatic hata mkopo wenyewe hauwezi ukapata, yani hauwezi ukaloketiwa mkopo ukiwa haujapata chuo. Ni lazima upate chuo ndio allocation ifanyike kwenda kwenye chuo chako, na tayari una kozi yako ambayo umechaguliwa kwenye chuo ulichoomba. Kitu cha pili ni ufaulu. Sasa hapa kwenye ufaulu, cha kwanza kabisa kwenye swala la ufaulu, kama una ufaulu mdogo katika matokeo yako ya form 6, kwa mfano labda una CE ambayo C ina thamani ya 3, E ina thamani ya 1, kwa hiyo inaunda inakuwa na pointi 4, ndio imejua kufanya ukapata uwezo wa kupata admission minimum entry qualification. Yani wewe una 3 ya mwisho, yani una zile Point chache, yani una marks ambazo kidogo ni ndogo, yani ufaulu wako kwa ufupi ni mfupi, ni mdogo kumradhi. Katika maombi yako ya vyuo awamu ya kwanza, hakikisha unaomba vyuo kadri utavyoweza, lakini pia unatuma maombi vyuo vya private. Vyuo vingi vya serikali huchagua wanafunzi wale ambao wana ufaulu mzuri, yani huwa wanachagua wanafunzi kulingana na ushindani wa ufaulu, yani mnashindanishwa nyie mliotuma maombi, wale wenye ufaulu mzuri zaidi au wenye cutting point nzuri zaidi ndio wanachukuliwa. Kwa hiyo wewe kama cutting point zako ni ndogo, yani ufaulu wako ni mdogo form 6, utakosa chuo hivi hasa hivi vya serikali kwa sababu ya ushindani katika kozi husika au katika hizo kozi ulizoomba. Kwa mfano vyuo huwa vinaamua tu, kwa mfano labda law UDSM, minimum entry qualification ni hizo hizo pointi 4, lakini kulingana na mlivyoomba wao wanaweza wakaona idadi ni kubwa ya watu mlioomba, wao wakaamua kuchukua labda mwisho wa ni ya 4. Kwa hiyo unaona hapo moja kwa moja wewe utatolewa kwenye kupata admission ya law UDSM kwa sababu ya pointi zako ulizopata. Wenzako wana 1 ya 4 kuendelea mbele, 1 ya 4 ya 3 ndio waliochukuliwa, lakini wewe una 1 labda ya 7, ya 6, ya 8, ya 9. Kwa hiyo unakosa hata kama una sifa. Kwa hiyo unaweza ukaona, nafikiri hapo umenielewa sasa. Kwa hiyo kama ufaulu wako upo chini, omba vyuo vingi, omba private pia. Yaani usisahau kuomba private. Namba 3, confirmation kwa wanachuo ambao wamechagua, kwa wanafunzi ambao wamechaguliwa zaidi ya chuo kimoja. Huwa tunaita kwa lugha rahisi multiple selection. Kama umepata multiple selection au umechaguliwa zaidi ya chuo kimoja, baada tu ya first selection kutoka, kuna muda ambao huwa unatolewa kwa ajili ya kufanya confirmation, kuchagua chuo unachohitaji ili kila kitu kiweze kuallocatiwa huko, kama ni mkopo uweze kupelekwa kwenye chuo ambacho wewe unahitaji. Ukija hapa kwenye almanaki yetu au ratiba yetu ya admission, hii hapa namba 6 inasema confirmation window for applicant admitted in the first application window. Kuanzia tarehe 3 mpaka 21 Septemba kutakuwa na ule muda wa watu kufanya confirmation, kuthibitisha kati ya vile vyuo alivyochaguliwa. Kwa mfano wewe vyuo unaweza ukaomba hata 10, lakini ukachaguliwa labda vyuo hata ukachaguliwa vyote 10, lakini utapata nafasi ya wewe kuchagua chuo ambacho umekipenda na kozi ambayo na chuo ambacho umechaguliwa kozi wewe ambayo unaipenda zaidi, then ndio una confirm, unathibitisha kwamba hichi chuo ndo mimi nitaenda. Kwa hiyo inakufaa ufanye confirmation mapema, kwa sababu kama hautafanya confirmation, hautathibitisha kwamba ni chuo gani umeenda, ni sawa na kama haujapata chuo, sababu ukisha confirm kwamba naenda UD, sasa ndio kila kitu kinapelekwa UD. Kama ni mkopo unapelekwa UD, kama ni kwenye system wewe unaonekana tayari umekuwa admitted au umechaguliwa kuingia UD, kwa sababu kuchaguliwa tu kabla ya kufanya confirmation ni sawa hauna chuo yani haujawa admitted chuo chochote, kwa sababu chuo kama una multiple selection wao hawawezi kukuingiza kwenye mfumo, lazima uconfirm kwamba unaenda kwenye chuo chao ndio unaingizwa kwenye mfumo. Hakikisha unapoomba chuo unachagua campus sahihi. Vyuo vingi huwa vinakuwa na campus. Yaani campus ni kama tunaweza tukaita kwa lugha ya Kiswahili tunaweza tukaita kama matawi. Yaani matawi ya vyuo. Kwa mfano kama UDSM. UDSM ni chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini ina campus. Ina campus kama vile DUCE, Dar es Salaam University College of Education, ina MUCE. Sasa unapokuwa unaomba unafanya application, kuna vyuo ambavyo huwa vinakuwa tu na application portal moja katika vyuo vyote, yani application portal ni moja, na unapochagua course ni wewe tu pale ni kuingiza tu kodi kulingana na chuo ambacho unataka au campus unayotaka wewe. Kwa hiyo unaweza uka apply kweli, kwa mfano labda Baedi UDSM, lakini ukaweka kodi ya DUCE, wewe ulitarajia uende main campus. Kwa hiyo ukichanganya hapo kwenye application unashangaa wewe umeshapelekwa MUCE wakati wewe ulitarajia uende main campus. Kwa hiyo selection zinapotoka wewe umeallocatiwa DUCE au MUCE wakati ulitarajia main campus. Kwa hiyo ndio unapoanza kushangaa. Kwa hiyo ni muhimu unapofanya application uwe makini kuangalia kodi husika kwenye pale unapo apply, kwa sababu kuna baadhi ya vyuo huwa vinahitaji kuingiza au kuangalia kodi ya kozi husika unapofanya application. Kodi mara nyingi huwa zinapatikana huku kwenye admission guidebook. Kila chuo kinakuwa na kodi yake. Kodi kwa mfano kama Bachelor of Science in Nursing, chuo cha Aga Khan University au AKU Dar es Salaam. Hii kodi yake hii hapa hivi AKU 01. Kwa hiyo ndo kodi yenyewe ninayozungumzia. Kwa hiyo ni muhimu unapofanya application uhakikishe unachagua campus sahihi, kwa sababu mwingine anaweza akawa yeye anatarajia labda aje kusoma UDSM, lakini bahati mbaya kwenye application akakosea akachaguliwa MUCE. MUCE Iringa kuna baridi, na wewe labda una changamoto na baridi, labda una asthma au una changamoto yoyote ya kiafya ambayo haikufavor wewe kwenda huko. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, hauwezi hata ukasoma kwa amani. Sasa wewe umetarajia kwenda main campus, mwisho wa siku unaenda DUCE. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa ni changamoto. Na kitu kingine ni namba 5 ni kuhakikisha unajaza taarifa sahihi na unakamilisha application unapofanya application. Watu wengi wanapokuwa wanafanya application, hasa kwenye hii mifumo ya application, anahisi kama yeye akishajaza tu taarifa zake ni kama amekamilisha application, kitu ambacho sio sahihi. Unaweza ukajaza taarifa zako zote mpaka mwisho, yaani ukajaza vizuri kabisa, lakini mwishoni inakwambia preview ile application yako au taarifa zako zote. Wewe una preview unaacha, hau confirm au hau submit ile application. Kwa hiyo wewe taarifa zako zinabaki tu kwenye mfumo kwamba umejaza lakini hujakamilisha, kwa sababu mfumo kama haujakamilisha, hauja confirm au haujafanya kama inavyotakiwa ili kukamilisha application, ni sawa na kama hauja apply, ni kama umeanza tu application lakini hujakamilisha. Application inayofanyiwa kazi ni ile ambayo mtu amejaza na amesubmit taarifa na ikakamilika. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hilo. Namba 6, kabla ya kuanza application au kabla ya ku-apply kozi fulani katika chuo chochote, hakikisha unasoma vigezo vya kuwa admitted au kusoma hiyo kozi husika. Vigezo pamoja na capacity, admission capacity ya chuo. Kwa mfano chuo kama hichi cha Aga Khan University au AKU cha Dar es Salaam, kipo Dar es Salaam, labda Bachelor of Science in Nursing, uwezo wake admission capacity ni watu 30. Alafu wewe ukiangalia ufaulu wako sio mzuri sana, yani katika watu labda wakiapply labda watu hata 100 tu, ina maana inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unatakiwa hapo sasa ucheze na akili yako. Kwa mfano labda chuo, labda kozi ni ya imeelekea kama ya sayansi na watu ambao wamepewa kipaumbele ni watu wa sayansi, wale waliosoma labda CBG, PCM au CBG au CBG au EGM, hasa kwa mfano zile kozi za mambo ya banking au accountants. Mara nyingine huwa zinaruhusu mtu hata ambaye amesoma tu HKL au amesoma tu kozi ya amesoma tu combination ya kawaida, yani hizi za arts na wewe kuapply. Sasa wewe unashawishika na wewe kuapply kwa sababu una sifa. Ni sawa uta apply, lakini uwezekano wa kupata unakuwa ni mdogo kwa sababu zile kozi zinakuwa zinawapa kipaumbele zaidi wale watu ambao wamesoma mambo yanayohusiana angalau na uchumi au hesabu angalau, kwa mfano kama CBG mtu amesoma BAM, HGE amesoma economics. Kwa hiyo wale wanakuwa wanapata kipaumbele tofauti na wewe ambaye umesoma HKL. Japo kweli wamesema Unaweza ukasoma hata kama umesoma HKL, kwa sababu admission requirement ya course zinakuaga hapa katikati hapa unapokuwa unasoma tu hii guidebook. Kwa mfano code hii hapa, Bachelor of Science in Nursing, unaona admission requirement kwamba mtu awe amesoma biology, chemistry, biology, physics akiwa na point 6 katika masomo matatu na akiwa na minimum ya grade C upande wa chemistry na biology na at least D kwenye physics A level. Sasa hapa huwa wanaelezea sifa nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaona yani kuna wanakupa vile vitu vya vigezo vya msingi, lakini pia wanakupa na vile vigezo vingine ambavyo mtu anaweza akawa admitted kwenye hiyo course hata kama kuna vitu vingine amepungukiwa, lakini kuna wale ambao wanakuwa na kipaumbele. Kwa hiyo ni muhimu pia kuangalia kitu kama hichi, sababu unaweza ukaomba na ndio ukawa tu umeomba tu vyuo viwili alafu ukakutana na hiyo competition ikawa ni shida. Na nisiwe muongo, admission competition ni kubwa sana miaka hivi karibuni. Watu wanafaulu jamani, watu wanafaulu na ufaulu unaongezeka mwaka hadi mwaka. Huwezi kuamini mwaka jana, mwaka juzi kuna watu ambao waliachwa kwenye kozi za afya. Mtu ana saba, ana 1 ya 7, 1 ya 8, 1 ya 9, amekosa admission kwenye chuo kozi za afya kama vile nursing, MD, pharmacy. Yani unashangaa inakuwaje, lakini unaambiwa ameshindwa kwenye ushindani, yani amekosa admission kwa sababu amekosa admission kwa sababu hakuna nafasi na ameshindwa na washindani kwenye walioomba pamoja na yeye. Kwa hiyo ina maana watu wapo ambao wanakuwa wamefaulu zaidi ya wewe. Kwa hiyo ndio mnaposhindanishwa sasa, kwa sababu kuwa tu na sifa haitoshi, lakini pia kuna ushindani pale unapoomba na wenzako walioomba kama wewe. Je, na vigezo utawashinda wao au wao watakushinda wewe? Kwa hiyo inakaa hivi, sababu utaratibu wa TCU unakipa chuo kama chuo chenyewe kuweza kuchagua watu ambao wataenda kwenye chuo husika, then wanatuma hayo majina sasa huko TCU ndio inapitishwa. Kwa hiyo wao wanasimamia tu utaratibu wa admission, lakini admission au selection inafanyika kwenye chuo husika au chuoni. Wao ndo wataangalia sasa, sisi tuwachukue watu labda kwenye MD wale ambao wana pointi ngapi au wenye ufaulu gani, chuo ndo kinaamua. Wao TCU wanapokea tu yale majina baada ya wao kuamua na kuyapitisha na kuangalia kama wana minimum entry qualifications za kawaida na kuyapitisha. Wao wanaishia hapo, hawapangii chuo kimchukue nani au kimwache nani, ila tu ana sifa tu za kusoma au kuwa admitted kwenye kozi husika. Kwa leo tutaishia hapo, tutaendelea kupeana update kulingana na uhitaji utakavyokuwa unahitajika, au tutaendelea kupeana information kulingana na siku zitakavyokuwa zinaenda au na admission process itakavyokuwa inaenda. Kwa hiyo naomba tu uendelee kuwa karibu na kurasa zetu za kijamii kama WhatsApp.